Ni Adonai. Yesu, wewe ni Adonai. Yesu, Yesu, wewe ni Adonai. Yesu, wewe ni Adonai. Yesu, Yesu, wewe ni Adonai. Yesu, wewe ni Adonai. Yesu, Yesu, wewe ni Adonai. Yesu, wewe ni Adonai. Yesu, Yesu, wewe uinuliwe. Yesu, wewe uinuliwe. Yesu, Yesu, wewe uinuliwe. Yesu, wewe uinuliwe. Yesu, Yesu, wewe uheshimiwe. Yesu, wewe uheshimiwe. Yesu, Yesu, wewe uheshimiwe. Yesu, wewe uheshimiwe. Yesu, Yesu, wewe ni Adonai. Yesu, wewe ni Adonai. Yesu, Yesu, wewe ni mwenye nguvu. Yesu, wewe ni Adonai. Yesu, Yesu, wewe pokea sifa. Yesu, wewe ni Adonai. Yesu, Yesu, wewe ni Adonai. Yesu, wewe ni Adonai. Yesu, Yesu, sema Yesu, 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 Yesu. Inua Yesu, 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 Yesu. Wewe ni Adonai. Yesu, Yesu, wewe ni Adonai. Yesu, Yesu, wewe ni Adonai. Wewe ni Mungu. Mungu, wewe ni Mungu. Mungu, wewe ni Mungu. Mungu, wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu.
Wewe ni Bwana. Mfalme, wewe ni Bwana. Mfalme, wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana. Mfalme, wewe ni Bwana.
Mwambie tu wewe ndio sifa wa moyo wangu, ni wewe peke yako ndio sifa wa moyo wangu, ni wewe peke yako ndio nikikuinua, ninakuabudu na kusimulia matendo yako makuu. Wewe ni furaha yangu ya ajabu. Asante Mungu wa majeshi, asante Mungu aliyeniumba nikuabudu. Wewe ndio ninakuinua, wewe ndio ninasimulia sifa zako na matendo yako makuu. Asante sifa ya moyo wangu. Baba yangu, wakati uko mbali na mimi, moyo wangu inakosa amani, na leo hii Jehova Nisi, Jehova Shalom, nimepata neema ya kipekee ya kumsongelea mbele ya Muumba wangu aliyeniumba nimtukuze, aliyemuumba nikamsimulia sifa zake. Wewe ndio sifa wa moyo wangu. Asante Jehova Rafa, asante Bwana kwa ajili ya madhabahu hii ambapo Bwana tunapata mahali ambapo tunakuinua Mungu, ambapo aliniumba ni mwabudu. Wewe ndio sifa wa moyo wangu, sifa hizi zote ni zako. Utukuzwe, uinuliwe, uhimidiwe ni Bwana. Asante Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Asante aliyeniumba ni mwabudu. Ninakuabudu sifa wa moyo wangu. Utukuzwe, uinuliwe ni Jehova. Na ni katika Lift up your hand high as I pray for the word of God. Everlasting Father, I thank you and I give you all honor and glory because you are a good God. Father, you have protected us when we surrender before you. Now is the day 7, Lord, as we enter in a prayer and fasting. You have given us power, you have been strengthening us, you have been for us, Lord. I glorify your name, your Father. I worship you and I give you all honor because you are a good God. Right now, my Father, the hour has come that we want to hear from your word, Lord. But open our spiritual understanding. Open our hearts so that we can hear your word. Open our hearts so that we can understand you. Father, I pray in the name of Jesus of Nazareth. And somebody shout big amen. Hallelujah. Clap for the Lord for the divine visitation. Clap for the mighty God for the divine visitation.
Pigia Mungu makofi kwa ajili ya utembelee mkuu.
I have been feeling the presence of the Most High God here. Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Jina la Mungu litukuzwe.
Day 7, the Lord has been visiting us.
Siku ya saba Mungu amekuwa akitutembelea.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Jina la Mungu litukuzwe.
Welcome in your miracle seat.
Karibuni katika viti vyenu vya muujiza.
And may the Lord bless you as you get seated and prepare yourself to hear from the Lord.
Na Mungu akaweze kuwabariki. Napoketi, kaweze kujiandaa kusikiza kutoka kwa Mungu.
Allow me also to invite our online viewers in every village, interior city where you are.
Ruhusu pia nikaweze kualika watazamaji wetu katika kila miji walipo.
May the Lord bless you.
Mungu akaweze kuwabariki.
Praise God.
Jina la Mungu litukuzwe.
I thank my Maker once more, who created me to worship him and to praise him.
Namshukuru Mungu mara tena aliyeniumba nikamwabudu na kuweza kumtukuza.
He has given us a very humble time, and now we have entered in day 7.
Ametupatia wakati mzuri. Sasa tumeingia siku ya saba
When we are in a prayer and fasting, as you know very clearly, a time of prayer and fasting is a time of self-denial.
tukiwa katika kuomba na kufunga. Unapojua vyema wakati wa kuomba na kufunga, wakati wa kujinyima ni wakati
It is a time that our faith is being established.
ambapo imani yetu inaimarishwa.
We are being established in faith.
Tunaimarishwa katika imani.
And if you are established in faith, you will never be the same again.
Tunapoimarishwa katika imani, hatutakuwa vile tena.
That thing, that small thing that is in you, God is increasing it.
Kitu hicho kidogo ambacho kiko ndani yako, Mungu anaongezeka, Mungu anakipanua,
God is enlarging it. God is changing it to be abundant.
anakibadilisha kuwa wingi,
God is putting it in a position that nations will hear it, that nations will know it.
anakiweka kwa nafasi yake. Mataifa yatasikia, mataifa yatatambua.
Hallelujah.
Haleluya!
You have never been known.
Haujaweza kutambulika, hujaweza kusikika.
You have never been heard. But this prayer and fasting, God is planting you where the enemy will ever never uproot you.
Maombi haya kufunga, Mungu anakupanda, maana adui ataweza kukung'oa.
As thy word say, anything that he has started, he will complete it.
Vile neno lisemavyo, chochote alichoanzisha ataweza kukamilisha.
There is a work that my Maker started in you.
Kuna kazi ambaye Mungu alianzisha kwako,
The devil is not going to stop it.
adui atazuilia,
The witches are not going to stop it.
wachawi watazuilia,
The situation or condition is not going to stop it.
hali yako itazuilia.
I said the surrounding is not going to stop it.
Nasema mazingira haitaweza kuzuilia, kila mito
Every rivers Situation changing.
Hali inabadilika.
My God is a God who giveth a good name.
Ni Mungu anayepeana jina nzuri.
The name that we are calling today, he will receive it another name that's coming from the Lord.
Jina ulilo nalo leo hata litamfika jina lingine kitoka kwa Mungu.
When God turned around in the life of Abraham, a new name.
Alipoingia kwa maisha ya Ibrahimu, jina jipya.
Hallelujah. I am seeing you somewhere that the nation have never known, that your mother and your father have never known.
Haleluya. Na kuona mahali ambapo mataifa hayajatambua, wazazi wako hawajatambua,
Even your pastor does not know.
hata mtumishi wako hajui, lakini Mungu anajua.
But God knows. God knows.
Mungu anajua.
God knows.
Mungu anajua ile mazingira, ile hali, vitu ambavyo vinapita havitakuzuilia,
I said the surrounding, the situation, the thing that's passing around are not going to stop you, because power belongs to God.
maana nguvu ni ya Mwenyezi Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Jina la Mungu litukuzwe.
Praise Jesus.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Clap for the Lord.
Pigia Mungu makofi.
Praise for Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
Welcome.
Karibu, karibu.
Welcome. May the Lord bless you.
Mungu akawabariki.
You can smile a little bit.
Unaweza tabasamu kiasi, jihisi nyumbani.
Feel at home. Hallelujah. You are somewhere in the house of the Lord.
Haleluya. Uko mahali kwa nyumba ya Mungu.
And the ways of the Lord are found in his house.
Njia za Mungu zapatikana wapi?
And nothing is going to shake you.
Kuna kitu kitakutingisha.
Hallelujah. And when you are in prayer and fasting, it is a time that we don't give a chance to the enemy.
Haleluya. Kwa katika maombi ya kufunga na kuomba, tusimpatie adui nafasi.
It is a time that we pray with all kind of prayer supplication.
Ni wakati tunaomba na aina yote ya maombi.
It is a time that we reach the unreached places.
Ni wakati tunafika mahali pasipofikika.
It is a time that we shake the kingdom of darkness.
Ni wakati tunatoa kile kitu ambacho tuko nayo.
It is a time that heaven hear us.
Ni wakati kwamba mbingu inatusikia.
Praise God.
Jina la Mungu litukuzwe.
Listen to this.
Sikiliza haya
My sermon for today
fundisho la leo,
is a fresh start.
mwanzo mpya,
A fresh start.
mwanzo mpya.
When we are in prayer and fasting,
Tukiwa katika maombi ya kufunga na kuomba,
it is a time of starting afresh.
ni wakati wa mwanzo mpya.
And the author and the founder of starting afresh is God.
Mwanzilishi wa mwanzo mpya ni Mungu.
When God is doing his things, when he sees things are not moving, he starts afresh.
Mungu anapotenda mambo yake, kiona mambo yasongi, naanza upya.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Jina la Mungu litukuzwe.
It is a moment that we are starting afresh.
Ni wakati wa mwanzo mpya.
I'm in the book of Revelation, chapter 21, verses 5.
Kitabu cha Ufunuo mlango wa 21 mstari wa 5.
I'm speaking about the founder of starting afresh. His name is God.
Mwanzilishi wa mwanzo mpya ni Mungu.
Welcome.
Karibu msomaji wa neno.
I read the Revelation of Jesus Christ, chapter 21 from verse 5. 5. Then he sat on the throne. Sorry, excuse me, I will start again. Then he who sat on the throne said, "Behold, I make all things new." And he said to me, "Write, for these words are true and faithful."
The only ones that must be written that are true and faithful, the new things. They are started, all things are started new.
Mambo mapya, mambo yote ni mapya.
Point number one.
Kipengele cha kwanza,
Point number one.
kipengele cha kwanza.
In the midst of life,
Katikati ya maisha yetu kuna changamoto
there are challenges that make one to fall short of God's glory.
inayofanya watu kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Challenges that are part and parcel of life.
Changamoto ambayo ni sehemu ya maisha yetu, yakikupata
If they fall on you, you become short of God's glory.
unapungukiwa na utukufu wa Mungu.
If you are short of God's glory, God cannot speak to you.
Ukipungukiwa na utukufu wa Mungu, Mungu hawezi kunenea wala hawezi kutembelea,
God cannot visit you because you are short of His glory.
maana umepungukiwa na utukufu wake.
The only thing that you do is to start afresh.
Kitu pekee ambacho utatenda ni kuanza upya,
Is to start afresh.
ni kuanza upya.
Hallelujah.
Haleluya.
We are starting afresh because we are short of God's glory.
Tunaanza upya maana tumepungukiwa na utukufu wa Mungu
Because of challenges that fall in life.
kwa sababu ya changamoto za kimaisha.
Point number two, after forgiveness.
Kipengele cha pili, baada ya kusamehewa, baada ya kusamehewa lazima tukwame pale.
After forgiveness, we don't stay there. After forgiveness, we don't stay there.
Baada ya kusamehewa tukwame pale.
Point number three, God gives you a wonderful gift, a fresh start.
Kipengele cha tatu, Mungu anakupatia kipaji kizuri ambacho ni mwanzo mpya, Mwanzo mpya.
A fresh start. Praise God.
Jina la Mungu litukuzwe.
Praise Jesus.
Na Yesu apewe sifa.
Now you are starting afresh because you are short of God's glory.
Sasa unaanza upya, maana tumepungukiwa na utukufu wa Mungu.
Hallelujah. I am in the book of Genesis chapter 6, verses 6 to 8.
Haleluya. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 6 mstari wa 6 hadi 8.
Starting afresh or a fresh start because of short of God's glory.
Mwanzo mpya. Mwanzo mpya. Sababu ya kupungukiwa na utukufu wa Mungu na baada ya kusamehewa pia tuna thawabu
And after forgiveness, we have also a wonderful thing. It's called starting afresh. It's a wonderful gift.
ambao ni thawabu nzuri, mwanzo mpya,
A fresh start. So that we can move in the power of God.
ili tukasonge katika nguvu za Mungu.
When the glory of the Lord is leading us and directing us in the year 2023, so that we reach our destiny.
Wakati utukufu wa Mungu unatuongoza na unatuongoza mwaka huu 24 ili tufikie hatima yetu.
Praise God.
Jina la Mungu litukuzwe.
Welcome.
Karibu msomaji.
The first book of Moses called Genesis, chapter 6, from verse 6 to 8. 6. And the Lord was sorry that he had made man on the earth, and he was grieved in his heart.
Praise God.
Jina la Mungu litukuzwe.
God was not happy anymore.
Bwana hakuwa na furaha tena, na alitenda kitu
And he has to do something so that life can continue.
ili maisha kuendelea,
And the Lord was sorry that he had made man on the earth.
na Mungu aligairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyoni.
And he was grieved in his heart. Praise God.
Jina la Mungu litukuzwe.
So for life to continue, there must be a fresh start with God.
Ili maisha yaendelee, lazima uanze upya na Mungu,
And also man has to start afresh so that the glory of the Lord be upon them.
na pia wanadamu waanze upya nao, ili utukufu wa Mungu uwe juu yao.
Continue.
Endelea.
7. So the Lord said, I will destroy man, whom I have created from the face of the earth, both man and beast, creeping thing, and birds of the air, for I am sorry that I have ever made them.
Praise God.
Jina la Mungu litukuzwe.
Praise Jesus.
Yesu apewe sifa.
God was sorry because of making, because he have made them. Hallelujah.
Aligairi kwa sababu aliwaumba.
Hallelujah. But in the course, when things are worse and are going out of hand, verses 8,
Haleluya. Wakati vitu vimezidi, maji. Mstari wa 8.
Verse 8. But Noah found grace in the eyes of the Lord.
for you to start a fresh start, you must find a grace in the sight of the Lord.
Ili uanze upya ni upate tena neema machoni pa Mungu.
For you to start a fresh start, you need to find grace in the sight of God.
Ili uanze upya, mwanzo mpya, unahitaji kupata neema machoni pa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Jina la Mungu litukuzwe.
Praise Jesus.
Na Yesu apewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
You must find the grace in the sight of God.
Lazima upate neema machoni pa Mungu.
At any time you want to start afresh, so that the glory of the Lord be upon you, what you need is the grace of the Lord.
Wakati wote ukitaka kuanza upya, ili utukufu wa Mungu kwa ajili yako, kile unahitaji ni neema ya Mwenyezi Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
I am in the book of Isaiah 43 verses 18 to 19. Welcome.
Karibu msomaji wa neno.
A fresh start demands the grace of God.
Mwanzo mpya unahitaji neema ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Continue.
Endelea msomaji.
The book of Prophet Isaiah, chapter 43 and from verse 18 to 19. 18. Do not remember the former things, nor consider the things of old.
Praise God.
Jina la Mungu litukuzwe.
Hallelujah.
Haleluya.
When you start afresh,
Unapoanza upya,
the secret thing, you must empty your mind and your heart.
mambo ya siri lazima ubaki tupu katika moyo na katika akili.
It's when it will be a true and a fresh start.
Hapo ndipo utakuwa ni mwanzo mpya ukweli.
Do not remember the former things.
Usikumbuke ya kale.
There are things that happen that cause the glory of the Lord to come out from you.
Kuna mambo yalifanyika yakatoa utukufu wa Mungu ndani yako.
If you start afresh and still you remember them, that one is not a fresh start.
Unapoanza upya na kuyakumbuka, huo sio mwanzo mpya.
For you start afresh, do not remember the former things, nor consider the things of old.
Ili uanze upya, msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msitafakari mambo ya zamani,
Any situation that you passed through yesterday,
hali ambayo ulipitia jana.
those are the things of old.
Hivyo ni vitu vya kale, vitu vya kale, sahau hayo.
Those are the former things. Forget about them. Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Jina la Mungu litukuzwe.
Do not consider them, nor remember them.
Usiweze kuyatafakari wala kuyakumbuka.
Hallelujah.
Haleluya.
That is the
Mwanzo mpya wa kweli.
Continue.
Endelea.
19. Behold, I will do a new thing. Now it shall spring forth. Shall you not know it? I will even make a road in the wilderness and rivers in the deserts.
Praise God.
Jina la Mungu litukuzwe.
The Bible says, behold, I do a new thing now.
Maandiko yanasema, tazama nitatenda neno jipya sasa
It shall spring forth.
litachipuka.
Shall you not know it?
Je, hamtalijua sasa?
There are things that you don't know, but God knows.
Kuna vitu vitambui lakini Mungu anavijua.
When the glory of the Lord is upon you, because you have started afresh, God will do wonderful things.
Utukufu wa Mungu ukiwa juu yako, maana umeanza upya. Mungu atatenda mambo ya ajabu, vitu ambavyo vitendeki kwa akili ya mwanadamu, kulingana na ufahamu wao, kulingana na akili.
The things that are not happening, that in the mind of a human being, according to their understanding, as per their knowledge, God will change it.
Mungu atabadilisha,
And God will act in the capacity as Jehovah, so that men and women may believe and trust in the Lord, so that they walk with the glory of the Lord.
atatenda yeye kama Jehova. Wake na waume wataamini Mungu ili watembee na utukufu wake, ili wakataze nguvu.
They live in the power of God. Hallelujah.
Haleluya.
Because when you start afresh, you are starting with God in the power of Jehovah.
Unapoanza upya, unaanza na Mungu kwa nguvu za Jehova.
Hallelujah. To know the things that you don't know.
Haleluya. Kujua vitu usivyovijua.
The Bible says, I will even make a road in the wilderness and rivers in the desert.
Maandiko yanasema tatengeneza njia nyikani na mito kondeni.
Praise God.
Jina la Mungu litukuzwe.
May God make rivers in you.
Mungu akafanya mito ndani yako.
Right now you are desert.
Sasa hivi wewe nyika, sasa hivi ni jangwa, watu waneni juu yako vyema, watu wa kutamani tena.
Right now you are wilderness. People are not speaking well about you. People are not admiring anything that you do. But when you start afresh, starting afresh, you will never be the same again.
Unapoanza upya hautakuwa vile tena.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Jina la Mungu litukuzwe.
Yes. Point number one again.
Kipengele cha kwanza tena,
If you start afresh,
ukiwa na mwanzo mpya,
let your attitude be,
wacha ukuwe tamanio lako.
I don't care where I am now,
Sijali mahali nilipo sasa,
but the best is yet to come after prayer and fasting.
lakini yale mazuri bado yaje baada ya kuomba na kufunga.
Hallelujah.
Haleluya.
Your attitude. This is what you are supposed to be attitude.
Hichi ndicho unastahili kufanya.
Don't care the situation or condition that you are passing right now.
Usijali hali ambayo unapitia sasa,
Don't listen to the noises that are around.
usisikize takataka yote.
Starting afresh is having focused on God and God alone, and waiting for the Lord and the Lord alone.
Kuanza upya, kuweza kumwelekea Mungu na Mungu pekee. Unamsubiria Mungu pekee,
Not consider the condition, the situation where you are right now.
sio kutazama hali mahali ulipo sasa.
Hallelujah.
Haleluya.
Because God will start with fresh things.
Maana Mungu anataka anza na vitu vipya, vitu ambavyo vitambui, vitu ambavyo wanadamu hawezi kulingana na ufahamu na maarifa yao,
The things that you don't know, the things that men cannot do as per their knowledge and understanding, but according to heavenly mind, according to heavenly understanding, according to heaven's power, there is something that will change the situation and the condition that you are passing right now and drive you to somewhere that will see the power of God.
kulingana na akili ya mbingu, kulingana na ufahamu wa mbingu, kulingana na nguvu za mbingu. Kuna kitu ambacho kitabadilisha hali na hali zote ambazo unapitia sasa hivi na kuelekeza mahali ambapo utaona nguvu za Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Let your attitude be this.
Wacha mwelekeo wako uwe sawa yale ambayo unapitia, kaweze kuondoa kila kitu, toa kila kitu.
Forget about what you are passing right now. Empty your mind, empty your mind, empty your mind. Some people are passing through debts.
Kila anapitia madeni, kila anapitia magonjwa, kila anapitia fukara, kila anapitia kataliwa.
Some people are passing through sicknesses. Some people are passing through poverty. Some people are passing through rejection. Some people are abandoned.
Wengine wameachwa, wamefunga katika vifungo, hivyo vifungo kuna vile iliingia, haikukuja yenyewe.
They are in captivity. But that captivity, there is how it entered. It did not come by itself. You have become short of God's glory.
Umepungukiwa na utukufu wa Mungu, na sasa umejua vitu haviendi, lakini usivitambue.
And now you have known that things are not working. But don't consider them. Hallelujah.
Haleluya.
Because there is power that is coming.
Kuna nguvu ambayo inakuja, mwanzo mpya.
It is fresh start. Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Jina la Mungu litukuzwe na Mungu lipasi
Praise God. Let your attitude be, I don't care where I am now.
kuelekea kwako kuwe, sijali mahali nilipo sasa,
The best years is yet to come after prayer and fasting.
yale mazuri bado yaje baada ya kuomba na kufunga.
I'm still in that point number one.
Katika kipengele cha kwanza,
I once supported in the book of Apostle of Acts chapter 9 and verses 11,
Matendo ya Mitume 9:11,
and also prepare Apostle of Acts chapter 22 and verses 23.
pia Matendo ya Mitume mlango 22 mstari 23.
There were men who were abandoned.
Kulikuwa na watu ambao waliachwa,
There were men that the world know them and understood them.
ambao dunia haikuwafahamu.
But when they started afresh, God changed them.
Wakati walianza upya, Mungu aliwabadilisha.
God is going to change you.
Mungu Lazima uwe na mwanzo mpya, wakati wa kusonga na nguvu za Mungu,
It's a time of moving with the power of God. It is a time of operating in the dimension where witches cannot follow you, where altars cannot speak against you, where poverty cannot follow you.
wakati wa kutenda kazi mahali watu hawezi kupata, madhabahu zinena kinyume nao, ufukara hawezi kuandama.
Hallelujah. It is a time that worship become life.
Haleluya! Ni wakati ibada inakuwa hai, ibada inakuwa moto, adui hawezi gusa.
Worship become fire that the enemy cannot touch. Hallelujah.
Haleluya!
It is a time that every prayer that you pray for your children, for your businesses, for your career, you must see the fruit of your prayer.
Ni wakati ombi lolote unaloomba kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya kazi, lazima uone matunda ya maombi yako, maana unaomba na Mungu anasikia.
Because you are praying and God is hearing. Praise God.
Jina la Mungu litukuzwe.
Praise God.
Jina la Yesu sifa.
Tell your neighbor we are heading somewhere.
Mwambie jirani tunaelekea mahali, tunaelekea mahali kwa maombi ya kufunga na kuomba.
We are heading somewhere. In this prayer and fasting, in this prayer and fasting, a change must come.
Katika maombi haya lazima mabadiliko yao.
That business that we are running, that business, we are going to eat its fruits.
Biashara yako, biashara hiyo tunaweza kuona matunda yake.
Hello?
Haleluya.
Praise God.
Jina la Mungu litukuzwe.
Praise God.
Jina la Mungu litukuzwe.
Welcome.
Karibu msomaji.
I read from the Acts of the Apostles, chapter 9 and from verse 11. So the Lord said to him, Arise and go to the street called Straight, and inquire at the house of Judas, for one called Saul of Tarsus, for behold, he is praying.
Praise God.
Jina la Mungu litukuzwe.
He is starting afresh.
Anaanza upya.
The man is praying.
Mtu huyo anaomba.
Anybody who is praying, forget about his yesterday.
Yeyote anayeomba, sahau jana yake, sahau jana yake.
Forget about his past. The Bible says, so the Lord said to him, arise and go to the street called Straight and inquire at the house of Judas for one called Saul that had been so much authoritarian, the man that does not understand God, a prosecutor of the people of the Lord.
Maandiko yanasema Mungu akasema, inuka uende kwa njia iitwayo nyofu, ulizie nyumba ya Yuda. Mmoja anaitwa Sauli ambaye amekuwa na mamlaka, asiyefahamu Mungu, ambaye alikuwa anatesa watu wa Mungu, lakini sasa hivi mahali alipo
But right now, where he is, I identify the house, I identify the street, and I know where he is.
natambua njia, natambua njia, najua mahali yupo, nenda ukahakiki ya kwamba halali, lakini anaomba,
But go and confirm that he's not sleeping, but he's praying because he became short of God's glory.
maana amepungukiwa na utukufu wa Mungu.
Praise God.
Jina la Mungu litukuzwe.
And now he won't be outstanding champion, the apostle that will be the witness of Jesus, who will confirm heavens on earth.
Na sasa anataka kuwa mshindi, mitume ambaye atakuwa shuhuda wa Mungu, ambaye atahakiki mbingu hapa duniani.
Praise God.
Jina la Mungu litukuzwe.
He was not with Jesus, and because he's praying, he is as if he's one of the disciples that was with Jesus.
Hakuwa na Yesu kwa vile anaomba, yeye ni mmoja wapo wanafunzi ambaye alikuwa na Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
James is not there.
Alikuwa yuko, lakini mwanzo mpya Mungu anatambua na anajua njia na nyumba
But with fresh start, God is recognizing and knows the street and the house that Saul is praying.
ambayo Sauli anaombea.
I don't know in this season that the Holy Spirit has spoken, that the Cornerstone family, the church is on the knees, the church is on prayer.
Sijui nyakati Roho Mtakatifu amenena, jamii ya Konosho iko katika magoti, kanisa iko katika maombi.
It is not a prayer, it's not a fresh start that is in the mouth.
Sio mwanzo mpya katika kinywa, ni mwanzo mpya kwa katika roho na kuhakiki kuweza kutimia ili kaweze kukubalika.
It is a fresh start that is in the spirit, and to confirm it, to let it come to pass, so that it can be approved that there is somewhere you are going.
Kuna mahali unaelekea,
It demands the spirit of commitment.
taji roho ya kujitolea, kujitolea kwa kutenda nini?
Commitment in doing what? Commitment in surrendering before the Lord with prayer, with speaking with God.
Kwa kujiachilia mbele za Mungu, kwa na maombi na kunena na Mungu.
My yesterday was like this, but I
Maana alianza hivi,
Praise God.
Jina la Mungu litukuzwe.
Praise Jesus.
Jina la Yesu Kristo.
The Bible says, the house of Judah, for one called Saul of Tarsus, for behold, he is praying.
Biblia inasema nyumba ya Yuda, mmoja anaitwa Sauli, yeye anaomba,
He is starting afresh.
anaanza upya.
Praise God.
Jina la Mungu litukuzwe.
Don't allow things the way they are.
Siruhusu mambo vile yalivyo, yaombe, yanene kwa Mungu.
Pray for them. Speak them to God. I'm moving in Acts 22, verses 3 to 6.
Nasoma
I'm confirming the word.
na kiki neno la Mungu.
Welcome.
Karibu msomaji wa neno.
I'm reading the same book, the Acts of the Apostles, chapter 22, from verse 3 to 6.
Yes.
3. I am indeed a Jew.
Now he's introducing himself.
Anajitambulisha tena.
Hallelujah.
Haleluya.
Your situation, don't fear of speaking it.
Usiogope kunenea hali yako.
If you are starting afresh, don't run away from yourself.
Ukianza upya, usijitoroke.
Be realistic.
Ukuwe ukweli, uweze kukubali, ujiachilie kwa Mungu.
Accept it. Then surrender it to God. Hallelujah.
Haleluya.
Accept it.
Kubali.
This is the situation that I'm passing, and this is how I am.
Hii ndio hali ninayopitia, ni vile ndivyo nilivyo, lakini hali sihitaji tena, maana kuna hali nyingine iko katika mikono ya Mungu.
But this situation, I don't want it. Because there's also another situation that is in the hand of God, that when I come out from this and I start afresh, then I will move in the power of God.
Napotoka kwa hili na kuanza upya, nitasonga kwa nguvu za Mungu.
Now, Paul is introducing himself so that people may know him very clearly.
Paulo anajitambulisha ili watu wamjue vyema, ili walisikia Injili.
So when they heard his gospel and now God is using him, they will never remain the same again.
Sasa Mungu anamtumia, hawatabaki vile tena.
Hallelujah.
Haleluya.
Welcome.
Karibu msomaji.
3. I am indeed a Jew, born in Tarsus of Cilicia, but brought up in this city at the feet of Gamaliel, taught according to the strictness of our fathers' law, and was zealous towards God as you all are today.
Continue.
4.
Underline, according to the strictness of our father's law, that is tradition. There was no any tradition of God in him.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Continue.
Endelea.
I persecuted this way.
Now that is the character.
Hiyo ndio tabia.
Verse 3, he introduced himself there, how he was brought up, how he was born, praise God, where he was born.
Jina la Mungu litukuzwe. Mahali alizaliwa.
Starting afresh doesn't matter where you are born.
Jalishi mahali ulizaliwa.
Doesn't matter your culture.
Jalishi sheria zetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Point number 4.
Kile cha nne.
Now his character.
Tabia yake.
I persecuted this way to the death, binding and delivering into prisons both men and women.
Continue.
Endelea.
5. As also the high priest bears witness, and all the council of the elders, from whom I also received the letters to the brethren, and went to Damascus to bring in chains even those who were there to Jerusalem to be punished. 6. Now it happened as I journeyed and came near Damascus, at about noon, suddenly a great light from heaven shone around me.
Praise God.
Jina la Mungu litukuzwe.
For you to start afresh, it doesn't matter what you are doing right now, but light of the word have struck you.
Ili uanze upya. Jalishi kile unatenda. Nuru ya dunia imeweza kuangazia.
Light of the word of God have touched you.
Nuru ya neno la Mungu imekugusa.
Light of the word of God have come upon you.
Nuru ya neno la Mungu imekuja juu yako.
Praise God.
Jina la Mungu litukuzwe.
The Bible says, at about noon, suddenly a great light from heaven shone around me.
Neno linasema nuru
It is the light that changes us.
ni nuru ambayo inatubadilisha.
Hallelujah.
Haleluya.
You can be in the house of the Lord, but if you don't open your heart in such a time of prayer and fasting, for the light from heaven to shine upon you, your business will continue dying.
Naweza kuwa kwa nyumba ya Mungu, usipofungua moyo wako katika mambo ya kufunga, ili nuru ikae juu yako, je, utaendelea kufa?
You will continue going to the servant that are praying for you with the salt, buying water, buying taka things, because you don't know how to start afresh.
Haujui jinsi ya kuanza upya.
Today, as I bring fire in the sermon, may the light of the word of
Leo ninapotoa moto,
Deep.
Tukakita ndani.
In a time of prayer and fasting, we are launching deep.
Wakati huo tukakita ndani.
The standard of our prayer has increased.
Kiwango cha maombi kimeongezeka.
The level of our seeking has increased.
Kiwango cha kutafuta kimeongezeka.
The level of our knocking has increased.
Kiwango cha kubisha kimeongezeka.
Praise God.
Jina la Mungu litukuzwe.
Why increase?
Kuongezeka sio katika wetu, kwa sababu ya nuru ambayo inafunika maisha yetu inatoka mbinguni, inang'aa juu yetu.
It's not in ourselves. Because of light that overshadow other lives. It is from heaven. It's shining on us. Hallelujah.
Haleluya!
Ask yourself, if light is shining on you.
Jiulize iwapo nuru inang'aa juu yako.
Hallelujah.
Haleluya!
About noon, suddenly a great light from heaven shone around me.
Katika mwangaza mkuu kutoka mbinguni ukang'aa juu yangu.
Hallelujah.
Haleluya!
Praise God.
Jina la Mungu litukuzwe.
That is where Paul came out from there. His character,
Hapo ndipo Paulo alitoka kwa tabia yake, katika itikadi zake, vile ambavyo alikuzwa, kile alikuwa anatenda.
his tradition, how he was raised up, what he has been doing. Light now is provoking him.
Sasa hivi namchochea
Speak them so that people may know you.
nini na watu waweze kujua.
Because now we are going somewhere.
Sasa tunaelekea mahali, tunaelekea mahali tunataka tuweze watu na ndugu zetu ambao wanavuta neti yetu, ataweza kwa vile tena.
We are going somewhere that we want to invite neighbors to come and assist us from pulling our net. The way even saving will not be save again. There's another level of saving.
Kuna kiwango kingine tena, kiwango kingine cha ufahamu.
There's another level of understanding. If you start afresh with God, because of light of the world.
Kianza upya na Mungu kwa sababu ya nuru ya dunia.
Praise God.
Jina la Mungu litukuzwe.
Continue.
Endelea.
We are in verse 6 already. Continue verse 7.
7. And I fell to the ground and heard a voice saying to me, Saul, Saul, why are you persecuting me?
Praise God.
Jina la Mungu litukuzwe.
Praise God.
La Mungu lipewe sifa.
Praise Jesus.
Yesu pewe sifa.
This is the time of hearing a voice.
Wakati wa kusikia sauti, wakati wa kusikia sauti,
This is the time of hearing a voice. This is not the time of praying and praying and praying and praying and vomiting.
sio wakati wa kuomba na kuomba na kuomba na kutapika.
Hallelujah.
Haleluya.
After vomiting, listen diligently to the voice.
Baada ya kutapika, sikiza sauti kwa makini.
Because what stop you from persecuting him.
Kuna kitu kinaweza kutatiza kuudhi chochote ambacho unatenda na utendee mwanadamu,
Those things that you are doing, you are not doing for men. Those doing the funny thing that you are doing, you are persecuting heavens.
chochote ambacho unatenda unaudhi mbingu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Jina la Mungu litukuzwe.
Praise Jesus.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Tell your neighbor that is another level.
Ya jirani kiwango kingine hicho.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Jina la Mungu litukuzwe.
Point number 2.
Kipengele cha pili,
The past is indeed, the past is dead. It can no longer be corrected.
ya kale imepita, haiwezi kurekebika.
The past is dead.
Ya kale yamekufa, hayawezi kurekebika.
It can no longer be corrected. Those people that Saul killed, they cannot come back to life.
Watu waliouawa na Sauli hawezi rudi tena katika kupitia kwa mwanzo mpya.
But through a fresh start, God can enter in his life because of his light.
Mungu anaweza ingilia maisha yake kwa sababu ya nuru.
Hallelujah.
Haleluya.
Yes. Point number 4.
Kipengele cha nne,
So leave it in the grave.
wacha pale katika kaburi,
Leave the past in the grave.
wacha kale pale kaburini,
And take next step, and take the next step forward.
kachukua hatua nyingine mbele,
And take the next step forward.
kuchukua hatua nyingine kusonga mbele.
I am in the book of Luke chapter 15, verses 17 to 18. It's the right time I want to speak about the prodigal son.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
For you to start afresh, you must come into yourself.
Ili uanze upya lazima ukaweze kujielewa,
You must now start speaking about yourself.
uanze kujinenea mwenyewe.
Listen for this.
Sikiliza,
Do you know in most cases, when people gather together, they speak about other people, they speak about events that are taking place, but they don't speak about themselves.
wakati mwingi watu wanapokusanyika wananena kuhusu wengine na kuhusu mambo ambayo yanaendelea, hawajinenei wao wenyewe.
When time comes that you want to start afresh, it is the right time that you see yourself in a mirror.
Wakati wa kuanza upya ni wakati mwafaka ambao unajiona katika kioo,
You see your weaknesses and you iron them out.
unaona udhaifu wako na unaondoa huo udhaifu
And you come out from them.
na unatoka ndani ya udhaifu.
You don't speak about anybody.
Hauneni juu ya mtu yoyote,
You come into yourself and you speak about yourself and yourself alone.
unajifahamu tena na unanena kuhusu wewe na wewe pekee.
May you come back to yourself and start seeing yourself in a mirror and start weeding every weakness that is in you, every filth that are in you.
Karudi katika akili zako, kuanza kujiona katika kioo, kuanza kutoa kila udhaifu ndani yako, kila udhaifu ulio ndani yako.
It is the right time to speak about the branches that cannot bear fruits in you.
Wakati wa kuweza kunenea, yaweze kuzaa matunda ndani yako,
Prune
Jina la Mungu litukuzwe.
Welcome.
Karibu msomaji.
I read the Gospel according to Luke, chapter 15, from verse 17 to 18. 17. But when he had come to himself, he said, "How many of my father's hired servants have bread enough to spare, and I perish with hunger?"
Praise the Lord.
Jina la Mungu litukuzwe.
To cut the story short, this man, the prodigal son, was from a very wealthy family, and God's wealth was in his hand.
Amen. Alitoka kwa jamii tajiri na pia utajiri ulikuwa mikononi mwake.
But the Bible says he squandered them.
Maandiko ilisema kwamba alitumia vibaya, na sasa
And now, he was eating the foods of swines.
alikula chakula cha nguruwe.
Praise God.
Jina la Mungu litukuzwe.
And the Bible says, but when he came to himself, he said, how many of my father's hired servants have bread enough and to spare, and I perish with hunger?
Maandiko yanasema alipozingatia moyo wake akasema, ni wangapi wafanyikazi wa baba yangu ambao wana mkate wa kutosha na mwingine ubaki, na naangamia katika njaa.
Praise God.
Jina la Mungu litukuzwe.
At any time, if you want to start afresh, come back to yourself.
Wakati wowote taka kuanza upya, weza kujizingatia,
Start discussing yourself.
anza kujinenea,
Start discussing yourself.
anza kujinenea,
Start discussing your condition.
anza kunenea hali yako, nenea hali yako.
Start discussing your situation. You know them.
Unajua, unafahamu, lakini sasa
You understand them. But now, you put them on the table of God.
umeweka katika meza ya Bwana,
You want God to do away with them so that you move another level in life.
wataka Mungu akaondoe ili ukasonge kiwango kingine katika maisha, maana ukiwa nazo
Because with them, you are very far from your destiny.
uko mbali sana na tu,
You are very far from your prophetic, from your prophecy.
uko mbali sana na unabii wako.
Hallelujah.
Haleluya!
But now, you want them to be fulfilled so that you live a life that God prepared for you before the foundation of the earth.
Lakini sasa unataka timiza ili ukaishi maisha ambayo Mungu alikuandalia kwa misingi ya dunia.
As prepared for Prophet Jeremiah.
Alipomwandaa Yeremia,
He did not know that he's a prophet for nations.
hakujua ni nabii wa taifa,
And he was seeing the weaknesses of young.
aliweza kuona ndani yake.
And the Lord told him, no, I ordained you when you were still in your mother's womb.
Mungu akamwambia, jua nilikuteua ukiwa katika tumbo la mama, wewe ni nabii wa mataifa.
You are a prophet for nations. There is something that is in you that will shake nations.
Kuna kitu kilicho ndani yako ambacho kitatingiza mataifa.
Go back to yourself.
Aweze kwako kaweze kujirudia, weze kujirudia, jirudie, jirudie,
Go back to yourself. Go back to yourself. Go back to yourself. Go back to yourself. And start speaking about yourself.
uanze kujinenea.
As you continue speaking about yourself, heavens will bring solution.
Unapoenda kujinenea, mbingu italeta suluhu, mbingu italeta suluhu, mbingu italeta suluhu.
Heavens have solution. Heavens have solution. Hallelujah.
Haleluya!
Praise God.
Jina la Mungu litukuzwe.
I told you last week that the thing that solved your problem is there before problem.
Juma lililopita vitu ambavyo vinatatua maisha vilikuwepo.
Hallelujah.
Haleluya!
Praise God.
Jina la Mungu litukuzwe.
And I perish with hunger. Continue.
Ngamia katika njia, endelea.
18. I will arise.
Yes, now solution. I will start afresh.
Taanza upya, itaanza upya.
I will start afresh. When people will be thinking that I will still go look after swines and eat their food and eat their food, no.
Watu wakiwaza ya kama nitaenda kula chakula cha nguruwe na kula chakula chao, hapana.
That's what I do.
Kuna kile nitatenda,
I will arise and go to my father, and I will say to him, Father, I have sinned against heaven and before you.
nitainuka na kwenda kwa baba yangu na nitamweleza, Baba, nimetenda dhambi hata mbingu na mbele zako.
Praise God.
Jina la Mungu litukuzwe.
Praise Jesus.
Yesu apewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
That thing that commands you to come short of God's glory, speak it publicly.
Kinenee hadharani kitu hicho ambacho kinakufanya unapungukiwa na utukufu wa Mungu.
Don't just pray. Day 7.
Siku ya saba.
Mungu, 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 speak it.
Nena
A fresh start.
mwanzo mpya,
Come into yourself and speak it publicly and make a decision.
uweze kujinenea ukakiri hadharani, ufanye uamuzi.
When he came into himself, he spoke about those issues and he made a decision.
Alipoweza kujirudia, alikiri mambo yake, akafanya uamuzi.
Very early in the morning, he started a journey.
Asubuhi na mapema alianza safari.
Hallelujah.
Haleluya.
People are thinking that you cannot make it in life.
Watu wanafikiria kwamba huwezi maishani.
Hallelujah.
Haleluya.
If you start afresh, there is somewhere that when you enter, people will recognize you.
Ukianza upya, kuna mahali ukiingia watu watakutambua.
Hello?
Halo,
People will recognize you.
watu watakutambua
You are of great value if you start afresh.
wewe ni wa dhamana ukianza upya.
Go back, go to verse 19 and we stop there and we move.
Mstari wa 19.
19.
19. And I am no longer worthy to be called your son.
Make me like one of your hired servants.
Number two, count yourself nobody.
Ile cha pili,
Count yourself nobody.
jihesabu wewe ni bure, jihesabu wewe ni bure.
Because the glory of the Lord now is not in you.
Utukufu wa Mungu haupotei, wewe ustahili
You are not fit. But in the kingdom, heavens want those who recognize themselves and lower their standard, and he raised them again.
katika ufalme. Mbingu inataka na ambao wanyenyekee na wainua tena.
Praise God.
Jina la Mungu litukuzwe.
Praise Jesus.
Yesu apewe sifa.
With this prayer and fasting, count yourself nobody.
Katika kuomba na kufunga, jiite bure, nyenyekea kiwango.
Lower the standard. Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Jina la Mungu litukuzwe.
Praise Jesus.
Yesu apewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Another level.
Kiwango kingine, kiwango kingine.
Another level. I'm in the book of 1 Corinthians chapter 15 verses 43 to 50.
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15:43 hadi 50.
Starting afresh.
Mwanzo mpya.
I read from the book of 1 Corinthians chapter 15 and from verse 43 to 50. 43. It is sown in dishonor, it is raised in glory. It is sown in weakness, it is raised in power.
Praise God.
Jina la Mungu litukuzwe.
If you start afresh,
Ukianza upya,
you will start without honor,
utaanza bila aibu, bila heshima.
without respect. It is sown in dishonor.
Inapandwa katika aibu.
But tomorrow the Bible says, it is raised in glory, it is sown in weakness, it is raised in power.
Kisha yako maandiko yanasema inafufuliwa katika ufalme, inapandwa katika udhaifu, inafufuliwa katika nguvu.
Hallelujah.
Haleluya.
I am not worthy to be called your son.
Sistahili kuitwa mwanao,
See to me be one of your hired servants in very weakness, but it's not going to be one of the servants that are hired.
nifanye kama mmoja wafanye kazi katika udhaifu, ama itakuwa mmoja wapo.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Jina la Mungu litukuzwe.
Praise Jesus.
Yesu apewe sifa.
Know how heavens operate so that you enter in the glory of God.
Tambua vile mambo yanaenda ili ukaingia katika utukufu wa Mungu.
It is sown in dishonor.
Imepandwa katika aibu, imefufuliwa katika utukufu, imepandwa katika udhaifu, imefufuliwa katika nguvu.
It is raised in glory. It is sown in weakness. It is raised in power. Now we are sowing in weakness.
Tunapanda katika udhaifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Now I've lost my shape. Now I'm becoming around 38 from 42.
Nimepoteza umbo. Amen.
I am weak.
Ni mdhaifu, ni mdhaifu.
Now I am weak. Now if I want to dress, I'm looking the small, small suit that I've left.
Natafuta zile ambazo ni ndogo.
Hallelujah. I try this, going down, I say, what is wrong?
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Jina la Mungu litukuzwe.
In weakness.
Katika udhaifu, katika udhaifu, katika udhaifu, wale ambao ni wadhaifu, kesho yako haiko katika udhaifu tena.
In weakness. In that weakness. Those who are weak right now, you are tomorrow. It's not in weakness again. Hallelujah.
Haleluya.
It's sown in weakness.
Inapandwa katika udhaifu, inafufuliwa katika nguvu.
It is raised in power. First, you must be weak.
Lazima uwe dhaifu, lazima uweze kushuka
You must lower your standard so that the Lord can see your affliction.
ili Mungu akaone mateso, maana yeye ni mwenye huruma ambaye haachi watu wake.
Because He's a merciful God who will never forsake His people. If you lower the standard in weakness, in your prayer, you are being sown.
Ukishuka chini katika udhaifu, katika maombi, wewe unapandwa, wewe ni mbegu.
You are a seed. But when the Lord take over, in the power.
Kati Mungu anachukua usukani katika nguvu.
Hello?
Haleluya.
Praise God.
Jina la Mungu litukuzwe.
Continue.
Endelea.
44. It is sown a natural body, it is raised a spiritual body.
Praise God.
Jina la Mungu litukuzwe.
Now, the Bible says, the spirit is willing and the body is weak.
Sasa maandiko yanasema roho lakini mwili dhaifu.
Now, the Bible says, it is sown in the natural body.
Maandiko yanasema pandwa katika mwili.
We want to start afresh.
Tunataka tuanze upya,
We must affect the natural body.
lazima tuweze,
The natural body must be affected, must be afflicted, must be shaken.
mwili wetu lazima ukapate udhaifu, unapata mateso, lazima utingishwe.
Hallelujah.
Haleluya.
For another level.
Kwa ajili ya kiwango kingine.
It is sown in the natural body.
Imepandwa katika mwili,
It is raised a spiritual body.
inafufuliwa mwili wa roho.
Hallelujah.
Haleluya.
Those things that cause you or command you to become short of God's glory, you must deal with them in weakness.
Vile vitu vinavyokuamuru upungukiwe na utukufu wa Mungu, lazima zitende kazi katika udhaifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Jina la Mungu litukuzwe.
And you are dealing them,
Unapoziondoa
Part hiyo bit.
There is a natural body and there is a spiritual body.
Praise God.
Jina la Mungu litukuzwe.
You must understand that you are fighting with two things.
Fahamu kwamba unapigana na vitu viwili.
Now, you want the spiritual man to profit.
Sasa unataka mtu wa mwili akaweze kupenda.
Understand that you are two in one.
Fahamu kwamba wawili,
Deal with the natural body properly in a time of a fresh start.
fanyia kazi mwili wakati wa mwanzo mpya.
And if you deal with it properly until it comes to subjection, praise God, then the spiritual body will gain power, power of command.
Ukifanyia kazi hadi ukaweze kutii. Jina la Mungu litukuzwe. Kuna mwili wa roho utapata nguvu, nguvu ya kuamuru,
That you can command poverty and go.
ambayo itaamuru ufukara uondoke na giza inaondoka.
That you command barrenness and go. That is the level that Anna operated at Shiloh.
Ni kiwango ambacho Hana alitendea kazi pale Shilo akiwa dhaifu katika roho.
When she was weak in the spirit, Penina was abusing her.
Penina alikuwa na mtusi, lakini alikuwa na nguvu.
But when she was strong in the spirit, Penina was ashamed.
Penina aliaibika,
Because Anna gave birth to only one son, that his name is written in the books.
maana alizaa mwana mmoja, jina lake limeandikwa katika vitabu.
But the many children of Penina, we don't know their names.
Wana wengi wa Penina hawatambuliki.
There is something that we are going to receive.
Kuna kitu utapokea, iwapo ni kimoja, itatingisha mataifa.
Whether it is one, it is going to shake nations. Hallelujah.
Haleluya, jina la Mungu litukuzwe.
Praise God. The way you are, the way you are, the way you are, affect the natural man.
Vile mlivyo, vile mlivyo, vile mlivyo, ukaweza kufanyia kazi mwili, lakini mtu wa ndani akipokea nguvu,
But when the spiritual man will gain power, worship will take another dimension.
ibada itabadilika,
Your amen will take another dimension.
itaweza kuchukua mkondo mwingine.
Praise God.
Jina la Mungu litukuzwe.
Your financial background will take another dimension.
Zile fedha zako itachukua mkondo mwingine,
You will enter in the door of the bank, and the person that will welcoming you is the bank manager, not the cashiers.
utaweza kufungua milango ya benki. Yule ambaye atakualika ni mtu ambaye ni mkuu, sio wale wasimamaji.
Because you become short of God's glory when you see the security team along the bank and you say they are my enemies, they want to arrest us.
Maana umepungukiwa na utukufu wa Mungu. Ukiona walinzi pale mlangoni, unasema ni maadui zangu, nataka watakushika.
They are protecting you there.
Wanakulinda ukiwa pale, nenda pale.
Go there. Hallelujah.
Haleluya.
There is a natural body and there is a spiritual body.
Kuna mwili na kuna mwili wa rohoni.
A fresh start, you must understand two things.
Mwanzo mpya. Fahamu mambo mawili.
Continue.
Endelea msomaji.
45.
Yes.
And so it is written, the first man, Adam, became a living being. The last Adam became a life-giving spirit.
When God was starting afresh, when God was starting afresh, because Adam became short of God's glory, and the Bible says, and so it is written, the first man, Adam, became a living being, but the last man, that is Jesus.
Mungu akianza upya. Wakati Mungu alianza upya, maana Adamu alipungukiwa na utukufu wa Mungu. Maandiko yanasema na imeandikwa, mtu wa kwanza Adamu alikuwa anaishi, wa mwisho ambaye ni Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
The correction of God, the
Rekebisho Mungu,